Kufuatia kwa kile ambacho kimetrendi siku za hivi karibuni kuhusiana na rapper KANYE WEST kuonekana amevaa T-shirt ambayo ina maandishi ya White Lives Matter, moja ya vitu ambavyo vimeleta mkanganyiko na maneno mengi sana, kila mtu akihoji na hata wengine kumwataka rapper KANYE WEST kuhusiana na kile ambacho amekiandika. Of course yeye ni black, so ingekuwa ni vizuri kama angekuwa na support black. So kuvaa T-shirt ambayo inaonyesha kama kusupport watu weupe, ambayo ni T-shirt imeandikwa White Lives Matter, imeleta mkanganyiko na watu wengi kumwataka kuona kwamba alichokifanya haendani nacho kutokana na yeye the way alivyo. Sasa rapper mwenye umri wa miaka 52 ambaye amefahamika zaidi kwenye upande wa kuproduce, yani kuandaa muziki, rapper P DIDDY ametoa maoni kuhusiana na jambo la rapper KANYE WEST kuvaa T-shirt iliyoandikwa White Lives Matter. Na ikumbukwe kwamba rapper KANYE WEST alivaa T-shirt hiyo ambayo iliandikwa White Lives Matter katika tamasha lake la nguo za Yeezy ambayo ilikuwa ni wiki ya mitindo ndani ya jiji la Paris nchini Ufaransa. Katika mahojiano ya hivi karibuni na The Breakfast Club, rapper P DIDDY amelizungumzia na kutoa maoni kuhusiana na swala hilo la rapper KANYE WEST kuvaa T-shirt iliyoandikwa White Lives Matter, na mnukuu kama alivyosema: "Kanye my boy, Kanye is my boy, Kanye is a superstar, super free thinker." Na mara nyingi anachomaanisha ni kama kueleweka vibaya. Unajua ninachosema? Ni ngumu sana kuelewa anachomaanisha KANYE WEST, na mara nyingi watu humuelewa vibaya. Sio lazima wamhukumu Kanye. Nimeelewa maisha ya wazungu ni muhimu, lakini sivyo. Black Lives Matter ilikuwa ni slogan yetu, yani kauli mbiu. Hivyo haikuwa kauli mbiu yetu ya kwenda kushiriki na mtu mwingine yoyote, kwa sababu sasa hivi sisi ndio tutakufa, tumefungwa na tumeachwa katika umaskini. Mashati yao ya White Lives Matter yalikasirisha watu wengi na watazamaji wengi, hususan wale ambao wana ngozi nyeusi, kutokana na kinachoonekana ni kwamba kama wamewasapoti watu weupe ambao always huwa wanaonekana kwamba wanawakandamiza watu weusi. So hapa rapper P DIDDY anachosema kwamba KANYE WEST alichokifanya ni sio kibaya, ila watu tu ndio ambao wanamtafsiri vibaya, na imekuwa ikizoeleka hivyo kwamba rapper KANYE WEST huwa anafanya vitu ambavyo vinakuwa vinakosolewa na kueleweka vibaya. Wewe mwanafamilia wa E-Trending na Rick Media, kwa hiki ambacho amekizungumza rapper P DIDDY kuhusiana na kumtetea KANYE WEST kwa kuvaa T-shirt iliyoandikwa White Lives Matter, una nini ambacho unaweza ukatolea maoni? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni E-Trending ya Rick Media, mimi naitwa Charming Charles.